Wala Try Again hatuwezi kufika kokote. Wana Simba tuamke, viongozi hao tuwakatae, wakae pembeni, tusafishe mabanda, tusafishe maua, timu ijengwe upya, tuanze upya. Leo timu yetu kuna shirikisho. Utatuambia nini? Alafu nakuja hapa it's football, it's football. Yaani mimi nakwambia, mimi nitaongea kweli daima. Atakayenichukia nichukie. Sisi hatuna viongozi wa mpira wote pale. Unaona leo kwanza wewe mara mwisho kumwona Mangungu uwanjani lini? Wewe mara mwisho kuza wewe mwandishi.
Hiyo nayo inachangia hiyo.
Lini? Haji uwanjani. Sasa tumekuchagua ukasimamia nini?
Wenzenu mara ya mwisho shirikisho lilifika hatua ya fainali. Vipi unaiona safari hii?
Tunakuuliza mwenyekiti wetu, tumekuchagua ukasimamie mpira wa miguu. Mpira wa miguu ndio klabu hii hapa. Leo huji uwanjani na timu yako hatukuoni. Wewe unasimamia nini?
Alikuja mechi ya Namungo hapa sare, watu wakataka kumpiga.
Bwana acheni hizo bana. Haji uwanjani bana. Mimi nasafiri nchi nzima unajua. Mimi nasafiri nchi nzima, haji uwanjani. Anaenda anafanya kazi gani?
Sio kama viongozi wengine.
Sisi tunatoa rai, waachie timu, wameshindwa kwa sababu kuprove kwamba maisha ya timu tunaishia nafasi ya tatu. Azam mtoto wa juzi leo ni wa kutupita sisi. Akisi klabu bingwa Afrika, yale makali ya Simba kimataifa ambao Afrika na dunia walikuwa wanajua Simba huko kimataifa nasifika. Leo inakwenda wapi? Brand ya Simba inakwenda kufa. Sisi leo tukapambana shirikisho kweli sisi. Kweli tumeumia vibaya na nashindwa kujua kwa nini wanaendelea kukaa kwenye nafasi zao. Lakini tunawaambia kama watashindwa kutoka tutamshtakia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu akiwa mjeuri, tunaambia Mungu atusaidie kuwatoa watu. Mwenyezi Mungu, hawa watu ni wakubwa, sisi ni wadogo sana. Tunaomba wewe kwa hekima yako tusaidie namna kuwatoa.
Sawa, shukrani.
Sawa, dokta, tumalizie.
Kila heri.
Ni kweli tayari mmeshafeli na imeonekana rasmi. Kinachofuata ni kombe la shirikisho. Huko pia kuna wakubwa wenzenu, Wydad ameshuka huko, yuko Zamalek, yuko USM Alger, yuko RS Berkane. Nafasi ya Simba asipojipanga vizuri, unaona ikiishia pale pale alipoishia mara ya mwisho kucheza shirikisho.
Tutatolewa mapema sana. Brother, shirikisho kugumu sana. Hakuna kombe gumu msimu huu kama shirikisho, sababu wale wababe wote walio wengi wameenda wapi? Kwa timu hii ya kwetu unavyoiona hapa. Timu hii ambayo unaona ikichezewa road block, kuifungua defense ni kazi. Umeona Mashujaa FC kwenye FA Cup group stage kwenda robo finali. Wamecheza kwenye road block wakiwa watu 9, hatukupata matokeo. Maana yake Simba mtibabu wa kuifungua defense ngumu hatuna. Hatuna wachezaji hao. Kwa hiyo shirikisho ni kugumu, inawezekana hata makundi tusifike. Lakini sisi jiulize swali, lengo letu la klabu ya Simba timu namba 7 barani Afrika kwa ubora, lengo letu ni kucheza shirikisho. Lengo letu sisi kwa sio kucheza shirikisho, lengo letu sisi ni kucheza kimataifa, CAF Champions League. Huku tumekwenda tu kwa sababu tumeshindwa kufika huko. Lengo la Simba ya kwanza ni kuchukua ubingwa, tumefeli. Lengo la pili kuchukua FA, tumefeli. Lengo la tatu kucheza kimataifa, hatuendi. Maana yake tumefeli mipango yetu yote. Sasa watatuambia nini brother? Kuanza kupamba sio hapo, it's football. It's football. Unajua tutulie nini? Ni kwamba tumefeli kila kona, tujipange sisi na washirika wetu, tumefeli kila kona. Tujipange namna ya